Kimsingi bwana Andrew Lujuo anachimba madini kwenye eneo hili ambalo tunategemea litakuwa la uwanja wa mpira wa kisasa kabisa katika jiji la Dodoma. Ukiangalia kwenye haya maeneo uchimbaji ambao ameufanya, aliwahi kuomba leseni kipindi cha nyuma na ofisi ya madini wizara husika ilimsitisha kwamba tangu tarehe 4 mwezi wa 4 2018 alisitishwa kwamba asichimbe madini kwenye eneo hili. Tarehe 22 ya mwezi wa 10 2018, ile ilikuwa 2017, 2018 pia walisitisha kwamba asichimbe madini kwenye haya maeneo. Akaandika barua yeye bwana Andrew Lujuo kwamba aendelee tu walau kuchenjua na kuchakachua na kuchuja mchanga ambao ulikuwa umepatikana pale. Lakini kimsingi ni kwamba tulichokuja kukidhihirisha hapa sio tu kwamba ameomba kuchekecha na kuchenjua mchanga ambao ulichimbwa zamani, badala yake anaendelea kuchimba madini. Kuna mashimo mengi tumeyabaini zaidi ya 41, lakini kuna maeneo ambayo tumegundua kwamba anachimba kabisa sasa tena ni open holes ndefu ambazo zimeenda zaidi ya mita 50 na nyingine mita 60 na kuendelea tena chini katika tambalale kwenda kwa chini. Sasa hili ni swala liko kinyume cha sheria, na kama nadhani yeye ana nyaraka halali zinazomruhusu za kisheria kuendelea na hili zoezi, basi asifikishe ofisini mara moja siku ya Jumatatu. Lakini kwa hatua ya sasa tumesitisha eneo hili, shughuli zote za uchimbaji ili kuweza kuhakikisha kwamba tunajiridhisha na vigezo vyote vya kisheria viwe vimefuatwa. Hoja hapa iko hivi. Eneo hili tayari limetolewa na serikali kwa ajili ya matumizi ya uwanja.
Uwanja.
Lakini pili, kwa maelezo yake, mimi na highlight kutoka kwenye maelezo yake mwenyewe huyu mmiliki bwana Andrew Lujuo kwamba kinachoendelea sasa hivi hapa anachokisema sio uchimbaji.
Yeye mwenyewe Lujuo. Sio uchimbaji.
Anachosema kinachoendelea sasa hivi ni kusaga na kuchenjua mchanga mwingi ambao ulichimbwa kipindi cha nyuma. Sasa hem, tuelezane tu kweli, hapa kuna mchanga wa nyuma ndio huko ndani humo chini. Manake hii ni uchimbaji.
Mchimbaji mpya.
Na huo mchanga kama ni kifusi ambacho anasema alichimba kwa kipindi cha nyuma uko wapi? Ni udanganyifu huu. Na kwa sababu hizo sisi sasa tunasitisha shughuli zote hizi hapa, na huyo mtu ajitokeze mara moja au
Sawa.
lazima apatikane. Lakini pia hii mashine kama inaweza kubebwa, hiyo ni kinani cha juu, ni sehemu ya ushahidi na mashine zake zile pale.
Sawa.
Usichukue. Ili kwa sababu hata mmeweza kuona hata watu wake wanakimbia. Kama mna uhalali na nyaraka zipo, kwa nini mkimbie?
Sisi kama jeshi la polisi wilaya ya Dodoma tumefika eneo hili na kwa jinsi tunavyoona kuna ukiukwaji wa taratibu na sheria ambazo zimefanyika. Na kama ambavyo mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Dodoma, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ameagiza kwamba wasiendelee na shughuli yoyote hapa. Kwa sisi jeshi la polisi tunasema wasiendelee na shughuli yoyote kama jinsi ambavyo imeagizwa. Sasa mtu yoyote atakayeonekana anafanya shughuli yoyote hapa ya kuchimba madini au ya kuchenjua udongo ambao uko hapa, tutamchukulia hatua kali.
Kulikuwa na uchimbaji wa dhahabu eneo la Nzuguni na madini waliwahi kutoa leseni. Kuna leseni moja ya Mr. Andrea Lujuo. Lakini baada ya kuonekana rais ameomba tujenge uwanja wa mpira kutoka ufadhili wa Morocco, eneo hili tuamua kusitisha uchimbaji wa dhahabu maeneo haya, na tulimwandikia barua mhusika. Lakini baadaye mhusika alienda kulalamika kwa kwetu, alituandikia barua kikopi na watu wa habari na michezo kuwa yeye alichobaki anachenjua tu yale mabaki ambayo alikuwa ameshayafanya ili aweze kurudisha thamani yake, gharama zake alizoweza kuchimba. Kwa hiyo haendelei na uchimbaji wala nini. Lakini sisi tuliendelea kufanya mawasiliano, tukawa tujamjibu hiyo barua, lakini yeye baadaye aliendelea kuchenjua na kuchimba. Kwa hiyo baada ya mkuu wa wilaya kupata taarifa, leo amenifanya kuniita na tumekuja kutembelea ile eneo, tumekuta huyu mtu kumbe hafanyi uchenjuaji, pia anafanya uchimbaji mwingine ambayo ni kinyume na sheria ya madini na sheria ya nchi pia.